Asanteni sana sana kwaya ya Upendo. Tunaposimama sasa kumwimbia Mungu pambio moja nzuri ama mbili ya kusifu na ya kuabudu, tutasikia ujumbe wa neno la Mungu. Nisisahau, inawezekana wengine hamjasikia vizuri kwa sababu ya magumu.
Piga Yesu makofi mengi. Haleluya. Kama una nguvu ya kusimama, simama tu tumsifu Bwana. Piga tu makofi yetu. Mwambie mwenzio tabasamu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kuna mtu ananuna nyumbani mwa Bwana. Haya. Piga tu makofi kwa Bwana.
Shangwe na vigelegele tena kwa Bwana. Piga tu tena hayo makofi kwa ajili ya Zumbe. Ongeza tena na vigelegele vya Kisambaa sijavisikia. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako miwili juu tumwabudu Mungu. Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Kuna kitu kimoja tunachotakiwa kutamani kwake. Sisi tunaoitwa Wakristo tunatamani kuona tunafanana na Kristo. Haitakiwi tu tuitwe Wakristo jina, tunatamani kuitwa Wakristo halisi kama Kristo mwenyewe. Randebotora bakata. Natamani saa hii tukamwambie tunatamani kufanana naye. Tabia za Kristo ziumbike ndani yetu. Inua mikono yako miwili juu. Natamani kufanana nawe Bwana, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Yesu, siku zote za
Yesu linalopita kila jina, jina lenye uweza, jina lenye nguvu. Asante Yesu kwa ajili ya wema wako, asante Yesu kwa ajili ya rehema, asante Yesu kwa ajili ya uzuri wako, wewe uliye juu ya vyote, unayemiliki yote kwa uweza wako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu miliki, Roho Mtakatifu tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa uweza wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa pendo lako, katika jina la Yesu Kristo tunaziangusha kazi za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Lolote lilosimama kinyume tunaangusha na kumtowesha katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu tuponyaye, wewe ni Mungu tuponyaye, wewe ni Mungu tuponyaye. Simama mwenyewe Bwana, uweza wako miliki sahi, neno lako lipata na kubariki na kuinua katika jina la Yesu. Kila aina ya kifungo, kila aina ya huzuni, kila aina ya giza, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia fikra, achia kila moyo wa moja moja, na teka nyara kila fikra hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ipate kukutia Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nateka nyara kila fikra, nateka nyara kwa damu ya Yesu. Baba bariki, Baba ponya, Baba inua, Baba inua kwa neema yako, kwa uweza wako, katika jina la Yesu. Aliye na unyonge aondoke na kuchangamka, aliye na huzuni aondoke ana furaha ya Bwana, aliye na ugonjwa aondoke na uzima, aliye na kifungo aondoke huru sasa kwa jina la Yesu. Malaika zunguka pande zote, malaika wa ulinzi, malaika wa ujumbe, malaika wa vita, malaika wa kuokoa, sasa fanya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes.
Isingekuwa ni wewe, singelipata wokovu. Isingekuwa ni wewe, ningekuwa wapi leo? Singelikuwa ni wewe. Oh, isingekuwa ni wewe,
Yesu, shangwe, shangwe. Haleluya, haleluya. Asifiwe Yesu milele yote. Jina la Bwana litukuzwe milele yote. Tunamshukuru Mungu aliye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Basi unaweza ukachukua nafasi yako kaketi. Amani ya Bwana Yesu ikujaze na furaha ya Bwana endelee kukujaza unapokwenda kusikia neno lake la uzima katika siku hii, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa majina ni Elimlinzi Jeremia Mbise, ni mwinjilisti kutoka pale Dar es Salaam. Niko pale Kiharaka, karibu sana pale Kiharaka. Niko na mchungaji Steven Kibiki pale. Mungu akubariki na tunamshukuru sana Mungu kwamba neema yake imetuwezesha tuko hapa. Tunamshukuru kwamba amewapa na ninyi neema na kibali mmetupokea. Asante sana baba mchungaji, Mungu akubariki, mwinjilisti na baraza la wazee na washirika wote. Mungu awabariki sana kwa yote katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaona amani na furaha nyumbani mwa Bwana. Yesu ni mwema na mwaminifu. Haleluya. Basi nikukaribishe sana kwenye mkutano na kwenye semina, na Mungu yuko tayari kutuhudumia. Wewe andaa moyo wako ili upate kutoka kwake. Amina. Haleluya. Na niombe sasa, tutaanza na jambo hili tunapoenda kujiandaa kuingia mkutano na huduma nyingine zote. Jambo ambalo ni muhimu kuliweka tayari ni kwa habari ya moyo. Jambo la kwanza, moyo, imani. Moyo wako ambao ndio utakaopokea, moyo ndio unaohifadhi vyote, neno, imani viko ndani yake. Na Yesu anasema hata kama ni mambo mengine mabaya huwa yanaingia kwenye moyo. Kwa hiyo sasa kwa sisi hatupokei mambo mabaya, hatui na mambo mabaya, mambo yasiyo sawa, ila neno la Mungu, moyo safi ambao unalipokea neno la Mungu, utapokea sauti ya Bwana na mambo mengine yote ambayo yanatakiwa yajaze ndani ya moyo wetu. Haleluya. Kwa hiyo tutaangalia hapo, kwa sababu Mungu pia anatufundisha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unataka kumuona Mungu maisha yako yote? Haleluya. Na hicho ndicho kichwa tunachoanza nacho. Tunaanza hapo ili tutengeneze vizuri hapo utakapokuja kwenye semina na kwenye mkutano, Basi uwe umetengeneza vizuri hapo. Unataka kumuona Mungu kwenye maisha yako yote? Unataka kumuona Mungu kwenye maisha yako kila siku, kila wakati unataka kumuona Bwana? Basi tengeneza moyo wako. Tuanze na Zaburi ya 27 mstari wa 8 na ule mpaka ule wa 10. Zaburi ya 27 nitaanzia mstari ule wa 8 nitakwenda mpaka ule wa 10. Zaburi ya 27 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema, kama hujapata nikusubiri kidogo. Zaburi ya 27 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Unataka kumuona Mungu kwenye maisha yako yote? Zaburi ya 27 mstari wa 8 mpaka wa 10. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, moyo wangu umekuambia, Bwana uso wako nitautafuta, Bwana uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Amen. Haleluya. Neno la Mungu linasema, uliposema nikutafute uso wako, moyo wangu umekuambia, Bwana uso wako nitautafuta. Mungu anataka tuutafute uso wake. Unataka kuishi maisha yako yote ukimwona Bwana, basi tengeneza, andaa moyo wako pamoja na imani yako, tafuta uso wa Bwana siku zote za maisha yako. Mungu anataka tutafute uso wake. Mungu anataka tumuone, tuonane. Mungu hataki kwamba tuwe ni watu tuliojificha au yeye aufiche uso wake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Yesu. Tutafute uso wa Bwana. Tukitafuta uso wa Bwana tutakaa na Bwana milele. Amen. Tutafute uso wa Bwana. Tukiuona uso wa Bwana tutakuwa na maisha ya milele, tutamuona Bwana milele, Bwana atatembea na sisi milele. Anasema uliposema ni utafute uso wako, naye anasema Bwana nitautafuta uso wako, Bwana uso wako nitautafuta. Uliposema nitafuteni uso wangu. Kwa hiyo kumbe Mungu anataka tutafute kuona uso wake, tumtafute. Haleluya. Saidia kumwambia jirani yako, mtafute Bwana kwa nguvu zako zote. Haleluya. Uliposema nitafute uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana uso wako nitautafuta. Bwana uso wako nitautafuta. Ukae moyoni mwako sasa ukisema, Bwana uso wako nitautafuta. Bwana nitautafuta uso wako asubuhi, nitautafuta uso wako mchana, nitautafuta uso wako jioni, nitautafuta uso wako usiku, nitautafuta kila wakati, wakati wa raha na wakati wa shida, wakati wa vita na wakati usio wa vita, wakati wote nitautafuta uso wako Bwana, ili nikae na wewe siku zote. Haleluya. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba ya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Oh, oh, oh. Asubuhi nitaimba haleluya mchana, ndio imba haleluya jioni na hata usiku. Haleluya. Maimbia Bwana ni kutafuta kuona uso wa Bwana kila saa na kila wakati. Alafu anasema usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira, he Bwana. Ni wakati wa kumwambia Bwana usinifiche uso wako. Wakati damu za watu zinamwagika, watu wanaua watu kama kuku, kama ndege. Yaani sasa hivi Tanzania mwingine kuua mwingine ni kama tu kitu cha kawaida. Wakati huo ndipo utafute uso wa Bwana. Tamani kumuona Bwana kila nyakati, kila saa, kwa sababu mambo yamebadilika na ni nyakati za mwisho. Tafuta Usikubali semina ikupite, usikubali mkutano wa injili ukupite, usikubali ibada ikupite. Asubuhi, mchana, jioni, saa zote mtafute Bwana. Wakati unalima, wakati kwenye biashara, wakati uko nyumbani, wakati uko shuleni ukiandika ubaoni, mtafute Bwana. Wakati wanakuwinda kama ndege, mtafute Bwana. Tafuta kuona uso wa Bwana. Oh, tafuta kuona. Haleluya. Usitafute kuona uso wa watu, kaka, dada. Dada, usitafute uso wa mtu kwanza, tafuta uso wa Bwana, na Bwana akishakuona atakupa uso wa mtu ambaye utakwenda naye, mtafanana naye, mtatembea pamoja. Tafuta uso wa Bwana kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Iwe Yesu. Kama nitakuwa nakwenda haraka ni kwa sababu najua kuna ibada nyingine ya pili, basi utanisamehe, na najua baadaye tuna mkutano wa injili. Bwana akusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Anasema usinifiche uso wako Bwana. Mwombe Bwana asikufiche uso wako, asikufiche uso wake, bali uso wake uone kila wakati. Mstari wa 10 anasema baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Haleluya. Yaani maana yake mwanadamu anaweza akakuacha, ila ukiwa ni mtu uliyezoea kutafuta uso wa Bwana, huna shida mtu akikuacha, huna shida mtu akikupiga, huna shida wakikutenga, hakuna shida wakikupuuza, shida kwa sababu unauona uso wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukija kanisani, njoo na imani, njoo na moyo safi wa Bwana. Haleluya. Kwenye mkutano, kwenye sehemu tunaenda nayo, mambo mawili Mungu ananiambia niseme. Njoo na moyo, njoo na imani. Imani na moyo. Moyo safi na imani kwamba ninakwenda kuponywa, nimezunguka muda mrefu, nimeteseka muda mrefu, nataka kuona uso wa Bwana kwa kiwango kingine, nataka kuona uso wa Bwana kwa namna ya tofauti, ninakwenda kukutana na uso. Haleluya. Haleluya kanisa, tupungiane haleluya. Haujaja hapa kuonana, haujaja hapa kuonana na mchungaji, haujaja hapa kuonana na yote, umekuja kuonana na Bwana. Umekuja uso wako uonane na Bwana kwenye ibada. Haleluya wazee wangu. Haleluya vijana, wakina mama, haleluya. Njoo uonane na uso wa Bwana. Kutana na Bwana. Muujiza atatenda jambo kwako kwa sababu yuko tayari kabisa. Haleluya. Baba yangu na mama yangu wanaweza kuniacha, lakini Bwana atanikaribisha. Yesu atakukaribisha. Yesu hawezi kukuacha. Kwa hiyo kama unataka kuonana au kukaa na Mungu au kumuona Mungu siku zote kwenye maisha yako, basi tengeneza moyo wako, uwe na imani pia. Yeremia 29. Angalia Yeremia 29. Yeremia 29 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 14. Yeremia 29 mstari ni ule wa 13 mpaka ule wa 14. Tulione neno la Mungu linavyosema. Yeremia 29:13. Sasa nitaenda haraka nikikusubiri muda utazidi kwenda, endelea tu kufungua. Anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Amina. Tusipomtafuta Bwana, tusipotafuta uso wa Bwana, anaweza akaacha ukachukuliwa mateka. Na lazima utatekwa. Kama huna Bwana Yesu, kama uoni uso wa Bwana, lazima adui atakuja atakuteka. Fikra, nafsi, mwili, maisha yako yatatekwa. Sasa ili usitekwe, kaa nyumbani mwa Bwana, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana. Haleluya. Anasema nanyi mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo Mungu anataka moyo. Sasa ila siku hizi kwenye kanisa watu wanasema niache nivae ninavyotaka. Mungu anaangalia, angalii mwili. Moyo unakaa wapi? Moyo haukai kichwani. Moyo unakaa si hata kama ni kichwani, si ndio kwenye mwili huu. Mungu anaangalia moyo, anaangalia na mwili.
Hauwezi ukaweka mwili ovyo ovyo, ukavaa vimini, ukavaa visuruale, ukavaa sijui vitu gani vya ajabu ajabu, wanaume wanasuka, ukatengeneza mambo ya ajabu ajabu, ukasema Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili. Hata Bwana anaangalia moyo, moyo uko kwenye mwili. Ana pia kumbuka mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Anasema mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo kwenye mkutano, kwenye semina, kwenye ibada, njoo kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na kwa imani ya kweli kwamba nakuja kukutana na Bwana mahali hapa. Utamwona Bwana. Utamwona. Haleluya. Utamwona Jehova. Anaonekana. Anasema mtakaponitafuta nitaonekana, asema Bwana. Na mtakaponiomba, kuomba katika roho, kuomba kwa moyo, kwamba uko moyoni unaomba. Ukiimba, waimbaji haleluya. Ukiimba, imba, unaimba ndani ya moyo. Usiimbe washarika washangilie, usiimbe washarika waone, usiimbe mchungaji afurahi, imba Bwana Yesu afurahi. Imba kwa moyo. Mtafute Bwana kwa moyo wako, naye ataonekana kwako kabisa. Haleluya. Bwana anasema na wewe ambaye moyo wako umejaa uchungu, umejaa hasira na uko ndani ya ibada, umebeba yule mtu aliyekupiga, umebeba kulipa kisasi, na uko hapa na uko hapa. Mungu anasema na wewe, mtafute Bwana kwa moyo mweupe, moyo ulio safi, kwa sababu anataka kuona moyo ulio safi, moyo ulio mweupe, akujaze, akusaidie. Haleluya. Mungu anataka tumuone wakati wowote maishani. Mungu anataka tumuone wakati wowote maishani. Aha. La pili, na ametuelekeza cha kufanya ili tumuone. Ndicho nilikuwa nasoma hapo. Tatu, uso wa Mungu ukiwa pamoja nasi tutakuwa na maisha ya furaha ya kweli. Fungua, fungua. Namshukuru Mungu ili nishangaa tu linasomwa hapa, ili somo kumbe tayari Roho Mtakatifu amekusudia jambo. Kutoka 33:14. Kutoka 33:14. Nani amefika? Kutoka 33 mstari ule wa 14. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Kutoka 33 mstari ule wa 14, neno la Mungu nasema katika Kutoka 33 mstari ule wa 14 anasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hebu sema raha. Nyumbani mwa Bwana kuna raha. Haleluya. Nyumbani kwa Bwana hakuna huzuni. Huwezi kuja kanisani na hasira ukaondoka na hasira. Hujaja ibadani, umekuja tu kwenye vitu vya kawaida. Huwezi kuja ibadani ukaondoka na uchungu ndani ya moyo. Huwezi kuja na dhambi ukaondoka na dhambi. Ndio sababu tumetubu hapa mwanzoni. Maanake unatubu ili usamehewe, alafu usamehe. Usiposamehe Mungu hawezi kukusamehe. Anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe. Na uso wa Bwana ukienda na sisi tutakuwa na furaha, si furaha ya kawaida, furaha ya milele, furaha ya kipekee ambayo haipo kwa watu wengine kwenye hii dunia. Haleluya. Haleluya. Amina ni ndogo. Haleluya. Kanisa, haleluya. Uso wa Bwana ukienda pamoja nawe utaona raha ya kweli, utaona furaha ya kweli, utaona amani ya kweli, utaziona nguvu za Bwana, utaona upenyo, utaona kushinda pale walipokuwekea kwamba usishinde, uaibike, ufedheke. Bwana akienda na wewe, uso wa Bwana ukiwa na wewe, mambo yote ni shwari, mambo yote yataendelea kwa jina la Yesu. Amen. Tafuta uso wa Bwana, mtikise jirani, mwambie tafuta uso wa Bwana. Mwambie tafuta uso wa Bwana kuliko hela. Mwambie tafuta uso wa Bwana kuliko mali. Mwambie tafuta uso wa Bwana, utaiona raha. Haleluya. Na mchungaji leo katuwekea wimbo pale, kwa nini wataka kungoja? Aha. Mwokozi apenda kuku pumziko na raha. Oh, imba mbona, mbona, ambo, mbona, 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 Mguse jirani yako, mbona, mwambie mbona. Mbona ni raha. Hey, iko raha ndani ya Yesu. Iko raha ya kweli ndani ya Yesu. Hata kama pesa haiko mfukoni, ndani ya raha. Hata kama hujajenga nyumba, ndani ya Yesu iko raha ya kweli. Hata kama hujaolewa, bado iko raha ya kweli ndani ya Yesu. Hata kama hujaoa, iko raha ya kweli ndani ya Yesu. Hata kama bado mambo hayajawa sawa, una uhakika kwa Yesu. Yesu atatengeneza maisha yako. Yesu atafanya, kwa sababu ya mambo yote, katika vyote sema amen. Haleluya. Hey, nasikia nikuinue juu namna hii nikuonyeshe Yesu alivyo. Tafuta uso wa Bwana. Bwana anaonekana na Bwana anatenda. Yuko hata sasa ni Ebeneza. Haleluya. Haleluya. Kijana, usianze kwanza kujipendezesha na kung'aa. Uso wa Bwana ukiwa na pamoja na wewe, Bwana atang'ariza uso wako, utaolewa tu kwa jina la Yesu. Tafuta uso wa Bwana. Haleluya. Anasema nitakupa raha. Ukishauona uso wa Bwana, tunaiona raha, kwa sababu uso wa Bwana hauna makunyanzi. Uso wa Bwana hauna hasira za ovyo ovyo. Uso wa Bwana hauna uharibifu. Uso wa Bwana unang'aa. Uso wa Bwana una nuru, una mwangaza, kuna amani, kuna ushindi, kuna upenyo. Hakuna dhambi, hakuna uovu. Haleluya. Katika uso wa Bwana kuna utakatifu, kuna utukufu uliojaa. Tafuta uso wa Bwana, kila kitu kibaya kitakimbia kwako, mawazo mabaya yataondoka, dhambi zitaondoka, kulipa kisasi itaondoka, uchungu utaondoka, mabaya yataondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Tupungiane mkono. Haleluya. Asifiwe Yesu. Nje ya muda sasa, Mungu atusaidie. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema uso wangu ukiuona. Mmoja afungue Lawi 26:17. Mmoja afungue chapo Lawi 26:17. Atufungulie mmoja, alafu utanisomea. Anasema uso wake tukiuona iko raha. Kwenye mkutano, kwenye semina tukakuwepo. Ukishauona uso wa Bwana, Bwana anakwenda kubadilisha hali yako. Wengine wamewekewa sura za kukataliwa. Ukiona uso wa Bwana, sura ya kukataliwa itaondoka. Unajiona una sura nzuri, lakini watu wakiona, wakikutazama, anaona sura ambayo sio, anakukataa na kuchukia. Ukishakutana na uso wa Bwana, hivyo vinaondolewa katika jina la Yesu. Utakubalika. Penda wapende wasipende, utakubalika. Ukishaona uso wa Bwana, dada, kaka, baba yangu, uso wa Bwana ukishauona basi. Lawi 26:17, naomba msomee ili tuokoe muda, afu mimi nitasoma mahali pengine.
Lawi 26 mstari wa 7.
26, mpe maiki, asante.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Nami nitauelekeza uso wangu kinyume chenu, ninyi mtapigwa mbele ya adui zenu. Hawa wachukiao watatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye.
Hapana awafukuzaye. Unasikia? Umeona hatari ya kukosa kuona uso wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Umeuona uharibifu utakao kupata ukiwa huna uso wa Bwana, utafute uso wa Bwana. Anasema nitaacha maadui, anasema na tena utakimbia wala hakuna anayekukimbiza. Umeshawahi kuona mtu anaongea mwenyewe barabarani? Bwana Yesu asifiwe. Utakimbia wakati hakuna anayekukimbiza. Utakasirika wakati hakuna aliyekukasirisha. Utaanza kuwaza vibaya. Utakuwa na maisha mabaya ukikosa uso wa Bwana. Lakini ukiuona uso wa Bwana, amesema iko raha, iko furaha, iko amani, uko ushindi, uko ushindi nakwambia katika jina la Yesu. Haleluya. Uko ushindi, uko upenyo. Anasema tusipoutafuta, akishauondoa uso wake kwetu, manake tutatekwa, tutapigwa, tutakimbia ovyo. Manake huyo mtu atakuwa na hofu ndani yake, na mwenye hofu akikimbia anaenda kuangukia kwenye mashimo, Biblia imesema. Basi ili uishi kijasiri, kishujaa, kwa utulivu, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana. Uso wa Bwana Ndani yake utapewa vitu vyote, utashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Utashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Naam, katika uso wa Bwana ziko baraka za kutosha, iko neema ya kutosha. Wewe utafute tu na moyo wako uwe safi, alafu weka imani sasa katika jina la Yesu wa Nazareti aliyesema amen. Nisaidie kumwambia jirani yako tena, tafuta uso wa Bwana sasa. Mwambie usitafute uso wa mtu kwanza. Mwambie katika taabu yako tafuta uso wa Bwana. Mwambie lile linalokutesa, katafute kwanza uso wa Bwana Yesu. Haleluya. Nani anaweza kuona uso wa Mungu? Au ni nani anaweza kumuona Mungu? Nani anaweza kumuona Mungu? Yesu anatujibu, Biblia ni jibu. Ni nani anaweza kumuona Mungu? Haleluya. Ni wenye moyo, ni wenye moyo. Mathayo ngapi ngapi hiyo? Tumeshaingia kwenye semina. Haya, twende tumalizie. Tunamalizia sasa, tunasoma Mathayo 5:8. Mathayo 5:8. Kama ungekuwa umepata tungesoma kanisa lote pamoja. Natamani kanisa lote tusome kwa sababu tunamalizia hapo, tunaingia maombi sasa. Ni nani anaweza kumuona Mungu? Nani? Ni nani? Biblia imejibu. Mathayo 5:8. Kama tumepata 1 2 3, twende tusome. Ndio. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona. Moyo wako ukoje saa hii katika ibada hii? Inawezekana mahubiri haya unayasikia lakini bado umekamata. Kuna mtu umemshikilia ndio unayemwona. Yaani umuone Yesu, kuna mtu unamuona, lakini mbona alinitendea mambo mabaya sana, alinitendea vibaya sana huyu mtu, bado unamng'ang'ania huyo mtu. Kuna mtu umeng'ang'ana mtu ndani yako, unamuona mtu, muone Yesu. Sasa kuanzia sasa huyo mtu aondoke ndani yako, kamuone Yesu kwa jina lake Yesu Kristo. Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kwa hiyo wasio na moyo safi hawatamuona Mungu, ila wenye moyo safi watamuona Bwana. Ni fundisho la Yesu Kristo akiwa mlimani, nasi tuko milimani huku katika mkoa wa Tanga. Haleluya, haleluya. Wenye moyo safi watamuona Bwana. Oh, baba, kwenye ndoa yako uwe na moyo safi kwa mke wako. Dada au mama, kwenye ndoa yako uwe na moyo safi kwa mume wako, uwe na moyo safi kwa mchungaji, uwe na moyo safi kwa mwinjilisti, uwe na moyo safi kwa kanisa, uwe na moyo safi, utamuona Bwana. Umekuja na moyo sio msafi, huwezi kumuona Bwana kwenye ibada hii. Utaondoka na shida zako, utaondoka na vifungo, hata kufunge na kuomba, vifungo vitaendelea kuwepo kwa sababu umeufunga moyo. Fungua moyo wako upate kumuona Yesu. Haleluya. Haleluya. Heri wenye moyo safi, Yesu asema watamuona Mungu aliye hai. Ili tumuone Mungu moyo. Ndio sababu tunasema tunapoingia kwenye mkutano na semina, kwanza andaa moyo wako uwe safi. Kama ulikuwa msafi, endelea. Yesu anasema, Biblia inasema katika Ufunuo, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, aliyetakaswa azidi kujitakasa. Kwa hiyo endelea kuwa msafi, mtakatifu. Hivi inawezekana kuwa watakatifu duniani? Hapa kuna watakatifu? Kanisa, kuna watakatifu hapa? Na natamani sikia sauti. Kuna watakatifu hapa? Wengine wanasema hamna, wengine wanasema ndio. Baba mchungaji. Unasikia kanisa? Kuna watakatifu? Kuna watakatifu? Wengine wanasema hapana. Yesu anarudi. Aha, Yesu anarudi. Heri wenye moyo safi. Sasa watakatifu ndio wenye moyo safi. Kwa hiyo wewe unaitwa Mkristo alafu kama una moyo safi, sasa badilika, uitwe mtakatifu. Hatutembei kujitangaza mimi mtakatifu, mimi mtakatifu, lakini lazima moyoni mwako ujue mimi ni mtakatifu wa Bwana. Haleluya. Anasema tutakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Amen. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Ule wimbo unasema heri wenye moyo safi. Praise. Heri wenye moyo safi. Heri wenye moyo safi. Na saidie kumtikisa jirani, mwambie uwe na moyo safi. Mwambie uwe na moyo. Mwambie uwe na moyo. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Nataka nifanane nawe Yesu.
Pombe imeng'ang'ania kwenye moyo, wengine sigara, wengine ni hasira, wengine ni uchungu. Kuna mtu alikutendea mabaya na huyo mtu anatembea ndani ya moyo wako. Ni saa ya kuvuliwa hilo vazi, ni saa ya kuvuliwa hiyo sura katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Unasikia kukimbilia mbele, kimbilia tu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Paza sauti zinasema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
E Baba yangu uliyeniumba, ulinipa moyo safi, hukunipa moyo mbaya, ulinipa moyo safi.
Ee Baba uliyeniumba, ulinipa moyo safi, hukunipa moyo mbaya, ulinipa moyo safi.
Naomba rehema zako, naomba na fadhili zako, pale niliporuhusu yaliyo mabaya kuingia kwenye moyo wangu, niliporuhusu hasira zilizo mbaya kuingia ndani yangu, niliporuhusu mawazo machafu, ninaomba nitakase, nioshe kabisa moyo wangu kwa damu yako, nijaze nguvu mpya, nijaze uwezo tena, niongezee imani.
Naomba rehema zako, naomba na fadhili zako, pale niliporuhusu yaliyo mabaya kuingia kwenye moyo wangu, niliporuhusu hasira zilizo mbaya kuingia ndani yangu, niliporuhusu mawazo machafu, ninaomba nitakase, nioshe kabisa moyo wangu kwa damu yako, nijaze nguvu mpya, nijaze uwezo tena, niongezee imani.
Ninakuomba e Yesu, niongezee imani.
Ninakuomba ee Yesu, niongezee imani.
Ninakuomba e Bwana, nivike uwezo, nivike na nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakuomba ee Bwana, nivike uwezo, nivike na nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba utakaso kwenye moyo wangu, ninaomba amani kwa jina la Yesu, ninaomba amani ndani ya moyo wangu, ninaomba furaha.
Ninaomba utakaso kwenye moyo wangu, ninaomba amani kwa jina la Yesu, ninaomba amani ndani ya moyo wangu, naomba furaha.
E Baba, natamani nikuone, natamani nione uso wako, natamani kukuona uso Yesu, natamani Yesu, ninakuhitaji nikuone wakati wote, maisha yangu yote niuone uso wako, nisaidie, nivute kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Baba, natamani nikuone, natamani nione uso wako, natamani kukuona uso Yesu, natamani Yesu, ninakuhitaji, nikuone wakati wote, maisha yangu yote, niuone uso wako, nisaidie, nivute kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, ninawaondoa walio kwenye moyo wangu, mtu yeyote aliye ndani yangu anayetesa moyo wangu, lile jambo linalotesa moyo wangu leo nalikataa, leo nalikataa kwa jina la Yesu.
Ninaondoa walio kwenye moyo wangu, mtu yeyote aliye ndani yangu anayetesa moyo wangu, lile jambo linalotesa moyo wangu leo nalikataa, leo nalikataa kwa jina la Yesu.
Achia moyo wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu.
Achia moyo wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu.
Lile linalonisumbua nalikataa, ikiwa ni mtu, ikiwa ni roho, ikiwa ni uovu, mawazo, leo najivua kwa jina la Yesu.
Lile linalonisumbua nalikataa, ikiwa ni mtu, ikiwa ni roho, ikiwa ni uovu, mawazo, leo ninachukua kwa jina la Yesu.
Toka kwangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, weka tu mkono kwenye moyo wako, weka mkono tu, weka mkono tu. Damu ya Yesu ipite sasa. Wewe ambaye kuna mtu bado unamuona, kuna mtu unamuona, sasa hiyo sura ya watu naiondoa, sura ya watu naiondoa, sura ya watu iondoke ndani yako, sura ile nyingine na mawazo mabaya toka, achia kwa jina la Yesu, na kukemea hapo ulipo mawazo mabaya ndani ya moyo, na kuamuru kwa jina la Yesu, hasira, uchungu, kulipa kisasi, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, ewe roho ya mtesi, na kukemea ndani ya huyo dada, achia moyo wake. Mawazo mabaya ya kujiua, wewe ambaye umekamatwa na mawazo ya kujiua, mawazo ya kujiua, ondoka. Wewe ni roho ya shetani, toka, achia moyo wake. Mawazo mabaya ambayo yamekaa ndani yako na yakemea. Wewe ni adui uliyekaa kwa mawazo mabaya, achia moyo huyo kaka, achia moyo huyo kaka, achia moyo huyo dada, achia moyo huyo dada, wewe adui, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Nazivunja nira zilizokaa na mawazo na kila mzigo mzito kwa jina la Yesu, toka, achia. Moyo wako uponywe, nafsi yako iponywe, moyo wako, moyo wako, moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu zikujilie, kile cha adui kiondolewe. Roho Mtakatifu, asante, asante, asante kwamba miili ni hekalu la kwako, watu hawa ni hekalu la kwako, katika jina la Yesu Kristo. Kile cha giza na kikemea, achia moyo, achia fahamu katika jina la Yesu Kristo. Funguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Macho yako yamuone Bwana, ndani yako kamuone Bwana, ndani yako kamuone Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba uwape raha watu wako, uwape raha watu wako, mioyo yao iondokewe na kulemewa na huzuni na uchungu, katika jina la Yesu. Moyo wako uguswe, nafsi yako iguswe katika jina la Yesu. Adui mtesi, toka, achia haraka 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 kwa jina la Yesu. Na magonjwa yaliyokaa ndani ya moyo Magonjwa yaliyojificha kwenye moyo, na kemea huo ugonjwa, na kemea huo ugonjwa katika jina la Yesu. Achia haraka moyo, achia haraka moyo, achia haraka moyo wake kwa jina la Yesu. Hofu, mashaka ondoka, magonjwa ondoka, uoga ndani ya huo moyo na ikemea kwa jina la Yesu. Achia haraka hiyo roho ya uoga na mashaka, na ikemea katika jina la Yesu. Iachie moyo wako, iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Naiomba damu yako mema kwenye moyo wangu, ikanene mema kwenye maisha yangu, nikatakaswe, nikaponywe.
Naiomba damu ikanene mema kwenye moyo wangu, ikanene mema kwenye maisha yangu, nikatakaswe, nikaponywe.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele.
Naomba niondolee kila mzigo mzito ndani ya moyo wangu, niondolee kila mzigo mzito kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba niondolee kila mzigo mzito ndani ya moyo wangu, niondolee kila mzigo mzito kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Ondolewa mzigo uliokulemea, ondolewa mzigo uliokulemewa, uliokulemea, kilichokulemea kiondolewe. Pewa raha nafsini mwako, pewa raha nafsini mwako, pewa raha, raha ya Bwana, raha ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unayesikia kuna vitu vinatembea kwenye mwili. Haya, malaika nenda kwa huyo mtu, malaika nenda, kinachotembea tembea kwenye mwili kuanzia sasa na kung'oa. Wewe unayetembea kwenye mwili, toka, achia haraka, toka, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo, achia haraka, toka ndani yake katika jina la Yesu. Funguliwa uwe mzima kabisa kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana ikujaze sasa, furaha ya Bwana ikujaze sasa, uzima wa Bwana. Pepo na waamuru toka, vunjika kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mizimu, majini, hayaachia kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima, mwenye nuru ya Kristo, mwenye imani, mwenye furaha na kicheko cha Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda na furaha ukitoka hapa, nenda na amani ya Bwana ukitoka hapa, nenda na uponyaji wa Bwana ukitoka hapa, nenda na ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Nguvu za aliye juu zikujaze kwa Roho Mtakatifu katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Yes. Sema amen. Shangilia Yesu wa Nazareti aliye hai. Nasikia kuuliza swali hili ninapomalizia. Kuna mtu anahitaji kuokoka kwenye ibada hii? Nyosha mkono ambao anahitaji kuokoka. Unahitaji kuokoka, nyosha mkono. Asante sana. Piga makofi kwa ajili ya mtu huyu. Asante sana. Asante, asante, asante. Asante. Mnaweza mkasogea kwenye madhabahu tuombe pamoja na ninyi. Sogea tu. Nyosha mkono mwingine unahitaji kuokoka. Nyosha mkono mwingine unahitaji kuokoka. Tunamshukuru Yesu. Usije ukasema hawakunitangazia kuokoka. Yaani kuokoka ni muhimu. Na la muhimu. Bila kuokoka mbingu utaiona. Asante. Karibu sana kwenye madhabahu. Karibu sana kwenye madhabahu. Mwingine anahitaji kuokoka. Natamani kuona ibadani mkaa nusu na huyo nusu imekaa kwa huyo dada. Una Mungu. Hapa na kijana. Arabus. Hapo. Hamna mtu anataka kuokoka. Narudi. Narudi. Kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Haleluya. Nauliza tena, nani anataka kuokoka mwingine? Mwingine anataka kuokoka? Sema sala hii pamoja nami mpendwa. Sema sala hii pamoja nami. Na wewe unahitaji kusema, sema. Sema, ee Mungu Baba, nimekuja kwako.
Nimekuja kwako, ninakushukuru.
Ninakushukuru. Asante kwa neema yako kunifilia msalabani, kunisamehe dhambi zangu zote.
Asante kwa neema yako kunifilia msalabani, kunisamehe dhambi zangu zote.
Namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote.
Namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote.
Najitoa Toa leo niwe wako Yesu, nikutumikie.
Nimejitoa niwe wako Yesu, nikutumikie.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jaza moyo wangu, kaa ndani yangu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jaza moyo wangu, kaa ndani yangu.
Asante Yesu, liondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu, liondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante e Baba kwa neema yako na kwa uweza wako, kwa jina la Yesu.
Asante e Baba kwa neema yako, kwa uwezo wako, kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze sasa na siku zote za maisha yako, na Roho neema akae ndani yako, uendelee kumtumikia Jehova katika Roho Mtakatifu, katika roho na kweli, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa uponyaji, asante kwa kuokoa, asante kwa mtu huyu aliyekubali kuokoka katika jina la Yesu Kristo. Neema yako imjaze na fadhili zako ziwe naye sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Chanzo hiyo neema na nguvu. Endelea tu kuomba dada, kama unasikia. Sema tu, endelea tu kuomba hapo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako juu yake na juu ya huyu mama. Mateso na vifungo vya giza, mizimu na majini mliosema hakuna kuokoka kwa huyu mama, enyi miungu mnaosema hakuna kuokoka, na wapiga kwa jina la Yesu, toka, achia haraka. Damu ya Yesu ni neema. Roho za uchawi toka, haribika kwa jina la Yesu. Nguvu za ushirikina, uganga, toka, achia haraka kwa jina la Yesu. Fanya haraka, achilia nafsi kwa jina la Yesu. Ewe ushirikina, uchawi, uganga, toka, hama kwa jina la Yesu. Funguliwa hiyo ardhi, hiyo moto, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niombe pia nikujulishe kwamba huduma hii itakuwa kwenye YouTube channel kwa jina la Elimlinzi Mbise. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huduma hii ipo kwenye YouTube channel kwa jina, ukiandika Elimlinzi Mbise utaiona huduma. Mkutano fanya hapa na huduma nyingine zote basi zitakuwa kwenye YouTube channel. Kwa hiyo karibu kwenye YouTube channel hiyo Elimlinzi Mbise, utaona huduma zote, ibada hii na zile nyingine zote zitakazoendelea. Lakini pia kwenye TikTok utapata huduma ya maombi na maombezi saa 6 usiku, hata mchana pia inakuwepo kwenye TikTok mubashara au TikTok live. Karibu katika maeneo hayo na Mungu aendelee kukuponya na kubariki. Amen. Shangilia Jehova aliye hai.
Wimbo wetu namba 281 fungu la kwanza, wakati tunajiandaa kumtolea Mungu sadaka zetu. Kwa nini wataka kungoja